Naam, hujambo mtazamaji wa United TZA. Kuna vitu ambavyo vinaendelea sitofahamu, wengine wakidai kwamba kuna wachezaji ambao hawatakiwi kusalia ndani ya klabu hiyo. Sasa hapa napiga story na shabiki ni kindakindaki wa Manchester United. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Yes.
Kwenye klabu ya Manchester United ni wachezaji gani ambao hawapaswi kuwepo pale?
Panga ni refu sana. Yaani cha kwanza unaondoa Casemiro, unaondoa Evans, unaondoa Eriksen, hao tu. Lakini pia naondoa pia na Lisandro Martinez.
Kwa nini umemtaja Casemiro kwamba sehemu moja ya kikosi cha Manchester United cha msimu ujao?
Hatuhitaji wazee kwa sababu timu yetu tunataka kujengwa na vijana. So tunafahamu Rashford amerejea, kwa hiyo wazee tunapiga panga. Na mafanikio amepatia huko huko Bernabeu, lakini kwa pale Manchester United hatuhitaji mtu kama yeye. Kuna wengine wanakuja pale, kwa hiyo hatuhitaji wazee sisi. Hata Maguire pia nimesahau, Maguire pia out, piga panga.
Hao ndio uliowataja. Na labda wachezaji gani ambao mnawahitaji sasa?
Yes, cha kushauri kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye ligi, kwa mfano ligi ya Brazil kuna baadhi ya wachezaji wengi wa kuwaleta. Tunahitaji vijana. Pia tuna vijana pia ambao tunawakuza kwenye academy yetu ya Manchester United. Ndio tunawahitaji pale. Yes, cha kumshauri kocha Amorim awalete vijana.
Walete vijana kwa wingi, iwe kama Barcelona ya kule La Liga.
Yes. Ndio tunavyotaka. Msimu unaokuja tunataka tu fight tuwe kwenye top 4.
Unaamini kwamba hiyo top 4 mtafika?
Tunafika na ubingwa, kama tukisajili hivyo ubingwa tunabeba.
Ni nini ambacho kitasababisha hadi nyie msajili, ama nini ambacho kinakuvimbisha wewe kichwa na kuamini kwamba msimu unaokuja mtabeba ubingwa?
Cha kwanza uongozi wangu sasa hivi unaenda kunyooka kwa sababu tunafahamu kwa Manchester United miaka mingi sana kulitokea sintofahamu kwa baadhi ya viongozi. Kwa hiyo sasa hivi naona viongozi wangu wamenyooka na usajili utakuwa wa uhakika kabisa. Sasa hivi
Manchester United ya misimu yote iliyopita na Manchester United ya msimu huu, hii ndio tuhitaje kama Manchester United mbovu zaidi kuwahi kutokea.
huenda, lakini kwangu siwezi kusema Manchester United hii mbovu kwa sababu kuna kipindi kigumu sana, haijawahi kutokea kipindi kigumu kama kipindi hiki. Kwa hiyo siwezi kusema ni mbovu kwa sababu imepitia kipindi kigumu na kocha Amorim amejitahidi. Uone tumefika hadi finali, lakini tumetoka kupoteza na Spurs. Mechi ilikopo ni nzuri na timu yangu pia ilikopo ni nzuri, lakini tunahitaji kufanya usajili bora na usajili ambao utafanya tuweze kufanya vizuri msimu unaokuja.
Wengi wanataja kama eneo la striker ni eneo ambalo limepwaya zaidi.
Rashford amerejea, ataongezewa msaidizi pale, tutaona msimu unaokuja na kuhakikishia msimu unaokuja top scorer anatoka Manchester United. Sahihi, top scorer anatoka Manchester United. Yaani kile ambacho alikifanya Ronaldo akiwa Manchester United na kiona kinaweza kaenda kutokea msimu unaokuja. Yes, tuna Garnacho pale. Yaani kitu ambacho kinanifanya mimi ni vimbe, nina mtu kama Diallo ambaye na imani ataweza kusalia, mtu kama Garnacho naombea wamng'ang'ania aweze kusalia, na Rashford pale. Sancho anarudi. Unafeli vipi? Kwa mfano, yani wewe ungekuwa wewe kwa mfano unafeli vipi? Una mtu kama Sancho, una Rashford mbele, wewe unafeli vipi?
Hivi nini kilichosababisha hadi msimu huu hamjafika kwenye nchi ya ahadi?
Issue ni kama nizungumza ni uongozi. Kwa sasa hivi uongozi kidogo ushafanywa marekebisho, lakini mwanzo uongozi ndio unafanya kila kitu hivi. Lakini pesa tunayo na jeuri tunayo. Msimu unaokuja tunaenda kuchukua ubingwa.
Au msimu hivi ulikuwaje?
Msimu mgumu kiujumla kwa sababu hakuna tulichoachieve. Kwa hiyo ni msimu mgumu kiujumla kwenye historia pia ya klabu yetu ya Manchester United.
Kwa Manchester United sasa hivi tukitazama kocha Ruben Amorim ameingia kwenye kikosi msimu huu, lakini bado hajaonyesha yale makali ambayo anapaswa kuonyesha. Aendelee kusalia kwenye kikosi ama aondoke tu?
Ningekuwa ni sehemu ya uongozi wa Manchester United ningesema ni kocha ambaye anastahili bado kuendelea, lakini kama shabiki naweza nikatoa maoni yangu, lakini pia uongozi una kazi kubwa ya kufanya. Lakini binafsi Amorim ni mwalimu ambaye anastahili kubaki Manchester United kwa sababu ni mwalimu mwenye misimamo, lakini pia ni mwalimu ambaye kuna kitu anaonyesha kuhakikisha kwamba anainua ile hali ya wachezaji kuipambania timu. Kwa hiyo kwa sababu chache hizo naamini kwamba Amorim anastahili kubaki kuendelea kuwa kocha wa Manchester United.
Umesema kwamba Ruben Amorim anastahili kubaki kwenye klabu ya Manchester United. Unaamini akisalia ni kitu gani kipi ambacho mnahitaji aweze kukiboresha kukifanya ili Manchester United iweze kuwa bora zaidi?
Kwanza kabisa ni kwenye aina ya wachezaji ambao wanastahili kuendelea kubaki Manchester United, lakini pia aina ya wachezaji ambao wanatakiwa kucheza kwenye mifumo yake. Ukitazama ambayo mfumo mwalimu amekuwa akiutumia, wachezaji waliopo hawasadifu na hawafanyi kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji. Kwa hiyo naamini kama ataendelea kubaki, naamini atafanya usajili wa wachezaji ambao Watampa kile ambacho anakihitaji ndani ya uwanja. Kwa hiyo kuendelea kubaki kwa mwalimu ni sahihi, lakini pia kuna kazi kubwa ya kufanya kwenye aina ya wachezaji ambao wako ndani ya kikosi cha Manchester United.
Umezungumzia kuhusiana na wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Manchester United. Ni wachezaji gani ambao unatamani waondoke na wengine waongezwe ili Manchester United ijayo iwe na makali maradufu?
Kwa Manchester United, ndugu yangu, ni wachezaji wengi, lakini sasa inapokuja kwenye issue ya usajili, huwezi kuondoa wachezaji wote kwa mara moja. Itakuwa unaondoa wachezaji wawili, watatu, wanne. Kila dirisha la usajili unakuwa una offload baadhi ya wachezaji. Kusema wachezaji nani anastahili kubaki, binafsi naweza nikasema hawazidi wachezaji wanne, ambaye Captain Bruno Fernandes, lakini pia kuna Amad Diallo, lakini pia kuna Yoro beki wetu yule, lakini pia mchezaji mwingine ambaye naweza nikaona anastahili kubaki kwenye upande wa midfield, bwana mdogo Mainoo, nayo ni promising talent. Lakini kwa wengine wote unaweza kusema hawastahili kuendelea kuchezea Manchester United. Lakini je, utabaki na wachezaji wanne ucheze ligi? Haistahili. Kwa hiyo kwa wanaostahili kubaki ni hawa, hawazidi watano, hawazidi sita. Lakini wachezaji wengi wa Manchester United wanastahili kutolewa na kuleta wachezaji wengine wapya.
Kwa misimu yote ya Manchester United, je, Manchester United hii ndo Manchester mbovu kuliko Manchester United za misimu mingine iliyopita?
Nakubaliana na hilo. Hata ukiangalia tumemaliza nafasi ya ngapi mzee?
Kwa nini iwe mbovu hivyo?
Kwa ni mbovu kuliko Manchester nyingine zote zilizowahi kupita. Na amelizungumza pia hilo kocha wetu Amorim kwamba nimekuwa ni msimu mbaya, lakini pia kiujumla imekuwa ni Manchester United mbovu chini ya mikono yake mwenyewe ndani ya miezi 6 hii ambayo amekuwa pale Manchester United. Kwa hiyo naweza nikasema ni Manchester mbovu kuwahi kutokea kwenye karne zote za mafanikio, lakini pia hata karne zote ambazo tumewahi kuanguka, hatujawahi kuanguka mpaka nafasi hii tuliopo ya 16, 17, sio nafasi za Manchester United. Kwa hiyo ni msimu mbovu.
Kuna mazuri yanakuja.
Kuna mazuri yanakuja, tuendelee kuamini katika Manchester United.
Na mtazamaji, usicheze mbali, endelea kusubscribe, for like, comment ili uanze kupata zile updates mbalimbali kuhusiana na klabu ya Manchester United. Usicheze mbali, unga robo. Jina langu ni Anko Soro.
Dive into the world of sports with United TZA.